Emmanuel Shekoloa kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Idara ya Utafiti, Mafunzo na Huduma za Ugani. Leo tulikuwa na ziara ya kuwatembelea wafugaji wa viumbe maji katika eneo letu la Miyuji, Dodoma, kwa ajili ya kusikiliza changamoto zao, lakini pia kwa ajili ya kuwaelimisha, kufanya utatuzi wa zile changamoto ambazo zina majibu ya moja kwa moja na zile changamoto ambazo zinaonekana ni zinahitaji utekelezaji wa muda mrefu, basi kuzichukua na kuweza kuzipeleka katika wizara kwa ajili ya ushughulikiaji. Katika msafara wetu tumeambatana na watu kutoka idara ya ufugaji viumbe maji, tumeambatana na maafisa uvuvi kutoka Dodoma Jiji, lakini pia tumekuja na sisi wenyewe watu kutoka idara ya utafiti, mafunzo na huduma za ugani.
Majina anaitwa Mr. Ray Peter Mark. Ni mkurugenzi wa taasisi ya Young World Feeders iliyopo jijini Dodoma, maeneo ya Miyuji, karibia na hospitali ya St. Gemma. The Young World Feeders tunajishughulisha na ufugaji wa samaki aina ya kambale pamoja na sato. Changamoto kubwa sana tunazokumbana nazo sana katika uzalishaji ama ufugaji wa samaki, kikubwa kwanza ni mitaji ya kuweza kuongeza ukubwa wa mabwawa ili kuweza kupata kile kiwango kinachostahiki, lakini vile vile naweza nikasema labda teknolojia ya uwekaji wa dam liners of course ambao ni gharama sana kuweza kutumia. Hicho ndicho kikubwa, lakini upatikanaji wa maji kwenye eneo letu sisi tuna uwezo wa kupata maji ama tuna kisima ambacho kinatupatia kiwango cha maji cha kutosha cha kuweza kuongeza ukubwa wote ule wa mabwawa ambao tunatamani ama tungependa tuwe nayo. Kwa namna moja ama nyingine, tukiweza kupata support kidogo ya kuweza kupata fund ya kuweza kuexpand hayo mabwawa, tunaweza tukafanya ufugaji mkubwa sana. Na bahati nzuri The Young World Feeders linatumika vile vile kama shamba darasa. Kwa hiyo tunapata wageni na vijana mbalimbali wanaokuja kujifunza shughuli nzima za uzalishaji na ufugaji wa samaki.
Joseph Komba ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama, nipo katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Nafanya kilimo cha ufugaji wa samaki toka mwaka 2013. Changamoto ya pili ilikuwa ni ndege. Kwa samaki ni wengi sana, lakini hiyo changamoto pia tumetatua kwa kuwezeka mabwawa ya samaki. Kwa mabwawa yetu ambayo tumeweka sato tumefanikiwa kuweza kuwezeka kwa nyavu. Kwa mpaka sasa hivi tumeweza, ni changamoto ni kubwa, mabwawa ni dogo, lakini tumeanza kuandaa tena mabwawa mengine, tunaendelea kuyachimba na tunataka kuyajenga mpaka sasa hivi.